Karibu tena katika chaneli yetu ya JWS Herbal Clinic. Naitwa Dr. Jimmy na leo nitawaleteeni madhara ya kulala sana. Wengi wamekuwa wakilala sana na wengine unakuta alala kabisa mara kwa mara zaidi ya masaa 9. Sasa haya ndo madhara ambayo utaweza kuyapata. Madhara namba 1, kwanza huwa unapunguza utendaji kazi wa ubongo wako. Ndio maana wengi wanaolala zaidi ya masaa haya wa masaa 9 kila mara huwa wana uwezekano wa kupata changamoto ya ubongo au magonjwa ya akili. Kwa nini? Kwa sababu inaondoa ule umakini na uweza kukumbuka na kufikiria ukilala sana. Lakini namba 2 tunasema kuchoka zaidi. Wengi wao wanachoka zaidi wanapopitia kulala. Unajua ukilala unaweza ukalala sana afu ukaamka umechoka. Kwa hiyo baada ya kulala kupumzika ili uje na energy mpya, unalala pia unaamka umefanyaje? Umechoka. Sio nzuri kiafya, usipendelee kulala zaidi ya masaa 9 mara kwa mara. Lakini pia huongeza hatari ya magonjwa ya moyo. Wanaolala mara kwa mara zaidi ya masaa 9 wanapelekewa pressure, kiharusi na moyo kushindwa kufanya kazi vizuri. Lakini pia huchangia ongezeko la uzito na kisukari. Kwa nini? Unapokuwa unalala basi hata metabolism huwa inakuwa chini kidogo. Kwa hiyo unakuta mwili hauchomi calories vya kutosha, kwa hiyo inaweza kukupelekea changamoto ya kuwa na magonjwa ya uzito na kisukari moja kwa moja. Lakini pia huzuni na msongo wa mawazo, na maana watu wanaolala sana kupita kiasi huwa wanakuwa na dalili hizi za huzuni na msongo wa mawazo, kwa sababu kuna kemikali inayokuwa inatengenezwa unapokuwa unakuwa usingizini. Kwa hiyo inaweza ikakupelekea ukawa na msongo wa mawazo. Unapokuwa na msongo wa mawazo, basi kuna madhara mengi sana utaweza kuyapata. Maumivu ya mgongo na shingo. Sasa hii wengi ndio huwa tunajua ukilala sana unaweza ukaamka usikia shingo imeweza kuuma, na wengine kupata maumivu. Ndio maana wengine wanawaambia kwamba kama umepata maumivu labda upigwe kofi. Lakini hiyo inatokana na nini? Inatokana kwanza na kulala kwa muda mrefu, lakini pia kulala kwa muda mrefu, lakini pia inasababishwa na kuweza kulala vibaya. Lakini pia inasababisha kifo cha mapema. Kifo cha mapema, tafiti zinaonyesha kwamba wale watu ambao wanalala zaidi ya masaa 9 mara kwa mara kuna uwezekano wao kuweza kufa mapema. Ni kwa nini? Na especially wale ambao wanakuwa na magonjwa sugu. Ni kwa nini? Kwa sababu metabolism inakuwa chini, lakini pia kumbuka inapelekea msongo wa mawazo na huzuni, kwa sababu kuna homoni ya melatonin inayokuwa inazalishwa mwilini mwako. Kwa hiyo hizi ndo baadhi ya madhara ambayo ndugu yangu utayapata endapo utakuwa unalala masaa zaidi ya masaa 9 mara kwa mara. Wale wa mara kwa mara, yani unakuta mtu yani yeye usingizi, yani ukishampa usingizi tu ndo burudani yake. Ndugu yangu, kama utaendelea kufanya hivyo, huenda utapata madhara makubwa sana. Haya madhara niliyokutajia ni madhara machache sana, lakini mengi yapo na wengi wameshapitia. Ukilala sana zaidi ya masaa 9 mara kwa mara utapata changamoto kubwa sana. Tuambie hapo chini kwenye comment ya wewe umepata madhara yapi baada ya kuwa unalala kwa muda mrefu. Umeshapata madhara yapi? Kati ambayo nimeyataja, wewe kuna madhara ambayo yamekugusa? Ndugu yangu, usiache kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Lakini pia kwa wale ambao mna changamoto za kiafya ambao mnahitaji kutuuliza maswali, JWS Herbal Clinic tuko hapa kuhakikisha tunajibu maswali yenu. Wengi wamekuwa na changamoto za kiafya na wengi hawajui wapi pa kupata suluhisho na pia hata kupata maelekezo ya kutosha juu ya changamoto zao za kiafya. Basi nawaambieni karibu, sisi tupo kwa ajili ya ninyi. Sisi tunapatikana Mwanza, tutaweza kuwasikiliza, lakini pia kwa mikoani watu tunawafikia, baadhi ya huduma zetu watu tunawaagizia, na wengine wanafika, tunaweza tukuongea moja kwa moja. Kama una swali lolote, basi karibu ili na sisi tuweze kukusikiliza.